Lakini pia kila mwaka huwa tunafanya hii sherehe kwa sababu ya kutoa ushuhuda, kuwapa elimu, na tunaalika watu kutoka nje ya Data Vikoba ili kuja kuwapa elimu wanachama, wajue namna ya uwekezaji, wajue namna ya matumizi ya fedha, wajue mbinu mbalimbali za kufanya waweze kubadilisha maisha yao. Na hivyo basi tunapokutana siku kama ya leo tunaonyesha vitu tunavyovifanya. Mfano leo utashuhudia watu wanapewa hati zao za viwanja, watu waliokopa viwanja leo wanakabidhiwa hati. Utaona leo watu wanakopeshwa gesi. Kuna gesi mpya sasa hivi yenye mfumo kama wa luku, ukiwa na 500 unanunua gesi, ukiwa na 1000 unanunua gesi. Leo tutaona. Lakini pia utaona kuna vitu vingine mtu anapata leo, pikipiki, kuwaondoa vijana wanaokaa vijiweni waje katika Data Vikoba ili waweze kukopeshwa pikipiki, waanze kazi na hatimaye wabadilishe maisha yao. Kwa hiyo siku ya leo ni furaha sana kwa sababu tunatoa ushuhuda, tunabadilishana mawazo, tunaongeza ujuzi kutoka kwa watu wa nje ya taasisi ya Data. Sisi vikoba havifi kwa sababu gani? Hivi vikundi vinasimamiwa, kunakuwa na viongozi, lakini pia kunakuwa na walimu ambao wao walimu permanent lazima watembee katika hivyo vikundi. Kwa hivyo vikundi havifi. Na isitoshe, mimi nina utaratibu wa kukutana na viongozi wa vikundi kila mwezi mara moja. Kila Alhamisi ya mwanzo wa mwezi mimi nakutana na viongozi wote wa vikundi. Viongozi ni watatu au wanne: mwenyekiti, katibu, mweka hazina na mtunza nidhamu. Nakutana nao kujadiliana mambo mbalimbali ya kwenye vikundi, kama kuna changamoto, kama kuna mambo mazuri yamepatikana, lakini pia na wao wapate taarifa kutoka kwenye taasisi yao kama kuna fursa gani. Kwa sababu kubwa ninalolifanya mimi sio tu kusimamia vikundi. Mimi naamini kila mmoja anaweza akawekeza hela mwenyewe na akafanya mambo yake. Lakini kuna vitu mwananchi hawezi kuvipata kwa sababu ya unyonge wake. Mimi kazi yangu ni kusimama kwanza, kutafuta fursa ili ziwafikie wanachama, lakini pia kudhamini, nabeba dhamana. Huyu hawezi kulipa ama huyu hawezi kukopesheka kwa sababu hana mali, hana dhamana. Mimi na saini mkataba, jamani, mimi ni dhamana, nyumba yangu itakuwa dhamana, gari yangu itakuwa dhamana, lakini huyu mpeni atalipa. Ninachoamini wananchi wa hali ya chini wanaweza kulipa, isipokuwa hawawezi kupata cash. Unapomkopesha hata kitu cha milioni 100, ukimwambia nakupa miaka 3, naamini analipa kwa kidogo kidogo. Sasa nani atamdhamini yule mwananchi wa hali ya chini ili aweze kuwezeshwa? Mimi kama Data Vikoba nimejitolea kuwadhamini wananchi ili waweze kupata vitu mbalimbali. Sio hilo tu, nimeweza kusaidia wajane. Nina wajane kama wanazidi 20 na hapa leo wapo. Nimewafundisha ujasiriamali wa vitendo, wa maneno, lakini na sasa wanazalisha. Na niliwaomba tu, gharama yao ni nauli ya kutoka nyumbani na kufika kwenye ofisi. Nitawapa mtaji, nitawapa elimu na nitamlipa mwalimu wa aina yote ili wapate elimu. Sasa hivi wajane walivyokuja tofauti na walivyo sasa. Ukipita pale kwenye mabanda yao utawaona wako happy kwa sababu wameshapata mwanga kuona kwamba sasa Data ndo mkombozi wetu. Sikuishia hapo. Nimekusanya na wasichana wanaoishi katika mazingira magumu. Nao nimewafundisha uzalishaji na hapa sasa wanazalisha bidhaa mbalimbali. Tuna sabuni za unga, tuna sabuni za maji, tuna pilipili, vifaa mbalimbali. Ukipita kwenye meza za wajasiriamali utaona. Kitu ambacho nimefeli ni kupata walemavu, lakini naomba wanaonisikiliza wanisaidie. Walemavu popote walipo, bila gharama yoyote, watafute Data Vikoba, wafike, tuwape elimu bure.